Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu na ndiko subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu ni jinsi gani unaweza ukamdhibiti mpenzi wako au ukamrudisha mwanamume aliyokuacha au ukaweka mahusiano yako vizuri salama salimini katika ndoa yako au mapenzi yako, au ni jinsi gani utakapopata ndoa kwa ambao hamjaolewa mpaka sasa hivi. Njia ni rahisi na salama kabisa, unaweza ukatumia nyumbani kwako peke yako. Vifaa ambavyo vinatakiwa vipatikane, tafuta picha ya huyo mtu ambaye unamtaka au unataka mambo yako yawe vipi kwa huyo mtu. Tafuta mshumaa, tafuta peni. Jinsi ya kufanya, andika jina la huyo mwanamume wako nyuma ya karatasi, labda anaitwa Cute Flora, nyuma ya picha yako. Mimi picha tu nimeitafuta, kwa hiyo wewe nyuma ya picha yako andika juu pale Cute Flora, yani jina la huyo mpenzi wako unayemtaka. Alafu ukimaliza hapo andika tarehe yake aliozaliwa, yani mwaka aliozaliwa, labda alizaliwa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2001. Kazaliwa mwaka 2001 tarehe 18 mwezi wa kwanza, unaandika hivyo. Nadhani mshaona. Ukishamaliza hapo sasa unaandika huku nyuma tena ya picha makusudio yako ambayo unayataka katika picha yako. Labda nataka atulie. Andika vitu vyote unavyotaka wewe hapa. Ukishaandika vitu vyote unavyotaka wewe, andika jina lako wewe kwa chini kabisa, yani malizia na jina lako wewe mwenyewe. Yani labda unaitwa Hassan. Malizia kwa chini, inakuwa kama hivi. Huwezi ukaona kwa sababu kuna maandishi, lakini kama ni picha yako itakuwa so plain, so when you, pindi unaandika utajua jinsi ya kuandika. Kumaliza hapo, hakikisha na peni yako iwe black pen, yani peni nyeusi peke yake. Usitafute peni ya rangi nyingine ya blue, no, labda black au red au nyekundu. Tafuta mshumaa wako kama huu. Chukua huu mshumaa, tafuta pini. Mimi pini nimekosa, wewe tafuta pini au hata peni unaweza ukatumia. Andika jina la huyo mpenzi wako na la mama yake, labda Cute. Anzia huku juu kushuka chini, yani cute, unaandika cute. Cute Flora. Naandika mpaka jina la mama yake. Nadhani kama utakuwa unaona, lakini itakuwa wewe utakuwa unaandika utakuwa unaona. Tafuta, tumia sana sana pini. Unaandika jina lake, jina la baba yake, jina la mama yake kwa chini hivi. Ukishamaliza hapo sasa umeweka hivi. Washa mshumaa wako na utakuwa kama hivi, kama hivi wa kwangu ambao unawaka hivi unauona. Uweke vizuri. Chukua picha ya huyo mtu wako ambao unamtaka. Kaa chini, simama na uanze kuongea vile wataka huku ukiwa unamwangalia kwenye picha yake. Unaongea, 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 unaongea kila kitu ambacho unataka wewe unaongea. Yaani inakaa hivi, nadhani utakuwa mnaona vizuri. Picha inakuwa mbele, mshumaa unakuwa katikati na wewe unakuwa huku. Kwa hiyo unakuwa unausemea huu mshumaa wako. Unausemea ni kama vile unaongea naye hivi na hivi, hivi na hivi, nataka hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Ukishamaliza hapo sasa Uache mshumaa wako uwake mpaka pale kwenye jina lilipoishia, jina la mama yake. Likishamalizika unafanya unauzima kama hivi nilivyozima mshumaa wangu. Unakusanya vifaa vyote ambavyo umetumia kutengenezea dawa yako, yani mshumaa, picha ya huyo mtu na pini yako, yani kama umetumia peni ni peni yako. Unavichukua unavifunga pamoja, unavichukua kama hivi, unatafuta kitambaa cheupe kama hiki cha kwangu, unavifunga pamoja. Hakikisha, sababu kitakuwa kidogo, ukishafika mwisho unafunga hivi, unasema nimekufunga kabisa hivi.